Kutokana na kuongezeka kwa wanafunzi katika shule ya msingi ya Miritini World Bank iliyoko katika eneo bunge la Jomvu, halmashauri ya mfuko wa hazina wa CDF kupitia kwa mbunge wa eneo hilo Badi Twalib, shule hiyo yaongezwa madarasa ili kupunguza msongamano wa wanafunzi madarasani. Katika ukaguzi wa mradi huo, Badi Twalib amepongeza mkandarasi pamoja na mwenyekiti wa shule na mhandisi kwa kusimamia ujenzi huo. Vilevile amehimiza wakandarasi wengine waliopewa majukumu ya kazi kama hiyo kuwajibika na kumaliza kwa wakati ufaao.
Nilikuwa nikiona ujenzi katika hii shule ukiendelea kwa njia nzuri sana na kwa kasi, na sisi kama CDF ndo tulipeana hii kazi, ndo nikasema nikuje leo nije niangalie kazi hii inaenda namna gani. Kwa hivyo nachukua fursa hii kwanza kumpongeza na kumshukuru sana contractor huyu ambaye anafanya kazi hapa, kwa sababu kazi hii ameipeleka kwa njia nzuri. There is good workmanship ambayo tunaiona hapa. Engineer wake ni huyu ambaye yuko hapa, chairman wa shule ni huyu ambaye niko hapa, na vice wake yuko hapa pamoja na mimi. Na washukuru sana kwa kuweza pia kusimamia mradi huu.
Badi amesihi serikali kujitahidi kuongeza madarasa kwani ipo idadi kubwa ya watoto wanaoenda shule, hivyo basi kusababisha msongamano wa wanafunzi madarasani.
There is need a lot to be done in this school. Hapa kwatakana kutengenezwa administration block. Hapa vile vile kwatakikana kuongezwa additional classrooms. Kwa hivyo pia tuiambia serikali iangalie jambo hili zaidi. Walileta 100% transition. Watoto sasa wameflock katika mashule, lakini tukiangalia sasa klasi moja watoto wanakanyagana kama ambaye watu wamewekwa kwenye seli ya polisi.
Aidha, Badi Twalib anaongelea miradi muhimu inayonuia kuifanya katika eneo bunge hilo la Jomvu, ikiwemo shule za mahitaji maalum special schools na shule za mafunzo ya kiufundi TVETs. Badi alisema kuwa tayari amepata ekari 5 kutoka kwa Methodist Church zinazotumika kwa ujenzi wa mradi huo. Pia ameshukuru shirika la Pipeline kwa kujitolea kujenga vyoo 20 vya kisasa katika shule hiyo ya Miritini World Bank.
One of my ambitious projects ndani ya Jomvu ambayo katika awamu hii nataka kurealize nione kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu. Kwanza ni special school, alafu pia TVET ambayo hivi sasa nimepata 5 acres kutoka kwa Methodist Church kuweza kujenga technical institution hapa ndani ya Jomvu.
Mwenyekiti wa shule ya Miritini World Bank Bwana Benson Mwanjala naye mkandarasi Bwana Buta amepongeza kazi nzuri ya mbunge huyo kwa kufanya shule hiyo kuwa yenye mwelekeo.
Mheshimiwa Jomvu Badi Twalib, kijana mwepesi, amefanya jambo, akaja shuleni kuangalia, kuinspect shule yake ambayo ni jirani yake. Kwa hivyo mheshimiwa, sisi tunasema ni asante haswa kwa madarasa ambayo yanaendelea kujengwa na ile juhudi zote umefanya kufanya shule hii ya World Bank ionekane shule ambayo iko na discipline, shule ambayo iko na mwelekeo, shule ambayo watu wengi wanaing'ang'ania. Kusema ule ukweli, watoto hutoka mbali, huacha Jomvu, huacha Miritini, wanataka Miritini World Bank. Ni kwa nini? Ni kwa sababu discipline yake na environment yake iko sawa kabisa.
Nikiripotia runinga ya Fix, jina langu ni Anastasia Mbeta.
FIX TV, we can fix it.